Allah ambaye la maabuda bihaqqin illa hu, kwa maana Allah almaabudu bihaqqin, Allah ni yule mwenye kuabudiwa kwa haki, na yeyote yule ambaye anaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ile ibada inaelekezwa kwake ni batil. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Hivyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni haq, na ibada zote ambazo zinaelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni haq, na yote ambayo yanafanywa katika ibada na yote yanayoabudiwa kwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala ni batil. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kwa haki. Vinyamkera, misongwe, majini, mapango, mibuyu, mawe, yoyote vile, masanamu, watu wema, makaburi, vyovyote vile ambavyo vinaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivyo ni batil, vyote hivyo. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ali, yeye yuko juu kwa dhati yake, aliyun fi dhatihi wa aliyun fi sifatihi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wa juu kwa dhati yake na ni wa juu kwa sifa zake. Sifa zake ni za hali ya juu. La ta'tadihi an-naqais wal uyub, haziingiliwi na mapungufu na aibu na dosari, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ardh, yeye Allah ana sifa za hali ya juu mbinguni na ardhini, sifa ambazo zimekamilika, hazina mapungufu yoyote na wala hazina dosari yoyote, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jina la Allah ni jina ambalo ni maalum kwa ajili yake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yajuzu li ahadin an yatasamma bihi, haifai kwa mtu yoyote kujiita jina Allah. Fahuwa min al-asma'i al-mukhtassa, hili ni katika majina ambayo ni maalum kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama vile Allah, Ar-Rahman ni katika majina ambayo ni mukhtassa, ni maalum kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Khaliq, haifai mtu kujiita Al-Khaliq, muumba, au kujiita Ar-Rahman, au kujiita Allah, haifai. Na kuna majina mengine ambayo ni mushtaraka ambayo Allah anaita, lakini inafaa pia viumbe wengine kuita majina hayo. Kwa hiyo majina hayo watu wengine watafaa kuita, lakini bisharti wasichunge maana. Yaani kwa maana mtu aite jina lakini asiwe anakusudia maana inayopatikana katika jina hilo. Na kwa sababu majina ya binadamu na viumbe mara nyingi huwa yenyewe yanachunga, yanamaanisha yule anayeitwa. Al-ismu yadullu ala musammah, jina linajulisha kwa yule anayeitwa jina hilo. Ukisema kwamba Salih, fahuwa ismun yadullu ala shakhsin ismuhu madha? Salih, ni jina ambalo linajulisha kwa mtu ambaye anaitwa Salih. Kwa hiyo inawezekana akawa jina lake anaitwa Salih au Said au kadha, ambalo jina hilo linajulisha katika wema, lakini yeye akawa ni muovu. Na anaweza akawa anaitwa jina ambalo sio hivyo, lakini ikawa yeye yuko vingine tofauti na majina ya Allah. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala tadullu ala musamma, ala dhati Allah azza wa jalla, wa tadullu ala sifatin min sifati Allah azza wa jalla allati yatadhammanuha hadha al-ism. Majina ya Allah yanakuwa yanajulisha katika dhati ya Allah Lakini pia anakuwa anajulisha katika yule anayeitwa ambayo ni dhati ya Allah, kutokana na ile maana ambayo inakusanywa na jina hilo. Kwa hiyo ukisema Allah ni jina la Allah ambalo maana yake ni al-ma'budu bihaqqi. Ukisema Ar-Rahman, Ar-Rahman ni jina la Allah alladhi yadullu ala dhati Allah azza wa jalla, ambalo jina hili Ar-Rahman yadullu ala madha? Ala si'ati rahmatillahi azza wa jalla ala jamii al-khalaiq, linajulisha juu ya upana wa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wote. Lakini pia kwa sisi tunapokuwa tunaita majina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuagiza kwamba tuite majina yaliyokuwa mazuri, kama vile kuita Abdurrahman, kuita Al-Harith, kuita Abdullah, majina ambayo ni mazuri, majina ya watu waliokuwa wema, kwa sababu ulama wameelezea anna al-isma au anna al-isma qad yu'athiru ala al-musamma, jina linaweza kumwathiri yule ambaye ameitwa na jina hilo. Kwa mtu akiitwa jina baya linaweza likamwathiri akawa na tabia za jina hilo. Hivi ndivyo ambavyo wanavyoelezea ulama. Ukiwa unamuita mtoto wako au mtoto wa mtu mwingine, mtu akakuomba kwamba mwanangu muite jina, muite majina mazuri, muite Abubakar, muite Umar, muite Uthman, muite Ali, muite Talha, muite Abdurrahman, muite Amir, muite majina ya watu wa khairi, muite Saad, muite Said, muite Al-Hasan, Al-Hussein, muite Khalid, muite majina ya watu ambao ni wa khairi, usimuite majina ambayo ni mabaya. Na as-salafu salih walikuwa wakiita majina mazuri, mpaka ahlul bait wakiita katika ahlul bait na katika salihun, unakuta mtu ana watoto wake wawili mpaka watatu, wote wana jina Umar. Unakuta ana mtoto anaitwa Umarul Akbar, Umarul Asghar, Uthmanul Akbar, Uthmanul Asghar, Aishatul Kubra wa Aishatus Sughra. Au mwingine watoto wake anawaita jina Aisha, watoto watano, unakuta kuna Aishatul Ula wa Aishatul Thaniya wa Aishatul Thalitha wa Aishatul Rabi'a wa Aishatul Khamisa, wote watoto wa mtu huyu mmoja. Anafurahia jina la nani? La mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni mke bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni bora kuliko wanawake wa umma huu. Mama yetu kipenzi Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Walikuwa wanaita salafu salih na watu wema katika zama zetu mazalu bado wanaendelea kufanya hivyo, kuwaita watoto majina yao, kuwaita watoto majina yaliyokuwa mazuri, majina ya watu wema. Kwa hiyo tusifanye kama wanaofanya baadhi kutafuta majina kwenye internet. Kwa kuta mtoto amemuita jina la wazungu, ukakuta mtoto umemuita jina kumbe maana yake ni mbwa au ni paka, naona, au umemuita mtoto jina la kizungu au la Kituruki au la kadha la Kihindi, kumbe maana yake ni kikojozi, naona, au mwizi. Tumefahamiana mashaka wangu, mambo kama hayo naona hapo. Baadaye mtoto akaja kuwa mwizi au akaja kuwa kikojozi, mtoto ashakuwa mkubwa bado ni anakojoa kitandani. Kwa hiyo lazima tuangalie majina kama haya, majina ya kina Abu Bakar Siddiq, majina ya Al-Faruq Umar, majina ya kina Uthman, majina kama haya ndio majina mazuri ya kuweza kuwaita watoto wetu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Allahu ahad, Allahu samad. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja ambaye ni as-samad, lam yalid wa lam yulad. Viumbe wote wanamuelekea, hahitaji kwa chochote na kwa yeyote, Bali viumbe wote wanamhitajia yeye Allah, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Siku moja walikuja Wakristo. Siku moja walikuja Wakristo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naswara Najran. Walikuja Wakristo kutoka maeneo ya Najran, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema, ya Muhammad, inna kad aslamna qablak. Wakasema, ewe Muhammad, hakika sisi tumesilimu kabla yako. Yani wao wale Wakristo wanamwambia Mtume kwamba wao ni Waislamu na wameingia katika Uislamu kabla ya nani? Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yamna'ukumul islama qawlukum lillahi waladun, au kama qala alayhi salatu wasalam, kinachokuzuieni kuwa Waislamu ninyi ni ile kauli yenu kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, na wakati Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto. Wao wakasema, ina maana wewe mtume hujasoma kwa yale yaliyoteremka kwako, zile ayati ambazo zimekuja wa ruhun minhu, kwamba Isa ibn Maryam ni roho kutoka kwa Allah. Mtume akasema naam, nimesoma. Kwa maana wao wakaijalia min kama ni min tabidhia, na min katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maani, miongoni mwa maana inakuja kwa min tabidhia na inakuja kwa min libtidai alghaya. Min tabidhia unasema Muhammadun min at-tullab, Sa'id min at-tullab, ni katika baadhi ya wanafunzi. Min libtidai alghaya unasema min albaiti ila almasjid, kutoka nyumbani mpaka msikitini. Kwa wao wakaitafsiri kwa maana baya. Allah subhanahu wa ta'ala akawasema vibaya, akawasema vibaya hawa Nasara na jirani, kwa maana wao walitakiwa itafsiri katika tafsiri ambayo ni nzuri, wakawa wamefuata mutashabi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una madha ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi. Wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, hawataki haki, wanataka batil, wao wanafuata zile aya tata ambazo aya tata hizi wanatakiwa zibebee katika aya ambazo ni muhkam, ambazo ziko wazi, kama vile qul huwallahu ahad laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha wa qala almasihu Isa ibn Allah. Wasibebee katika hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kwamba hii ni kauli yao ambao wameitoa katika vinywa vyao, kwamba yeye Allah hakuzaa na wala hakuzaliwa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wamesema Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika miungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hao wamekuwa ni makafiri hawa, wanatakiwa waache yale ambao wanayasema. Allah subhanahu wa ta'ala akawakemea na kwamba watakapokuwa hawajaacha hii kauli yao ya kusema kwamba kuna miungu watatu, kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatisha adhabu iliyokuwa kali. Sasa hii itikadi ya utatu mtakatifu ilikuja lini? Baada ya kufa Isa ibn Maryam ambaye wanamuita Yesu. Alipokufa walikaa takriban miaka 300 kama wanavyoelezea watu wa historia, kama ilivyotajwa katika kutubul adyan, kutubul madhahib wal adyan, takriban miaka 300. Wali wafalme au mfalme akawa amewaita watu wote, Wale rijalul kanais ambao wote walikuwa wanatambua uwepo wa Allah na kwamba Allah ni mmoja, la sharika la, hana mshirika. Wakaitwa wote wale ambao walikuwa wanajua kusoma hizi anajili, Injili wa ma ila dhalika, wakaambiwa kwamba, wakafanya kikao, mwishoni wakawalazimisha kwamba wote waitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto na Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Baada ya kufa Isa ibn Maryam kwa miaka mingapi? Kwa miaka 300. Kwa hiyo hiyo itikadi wakaichukua baadhi ya watu, na baadhi yao wakawa wamegoma na wakaadhibiwa adhabu kali. Kulikuwa na magereza makubwa katika maeneo mbalimbali ambapo watu walikuwa wanatiwa kwenye magereza, wengine walikuwa wanaliwa na simba, yani inafunguliwa jera, inawekwa simba, simba anakaa labda kama siku 10 hajala chakula, kisha wanamtupia yule ambaye amegoma kusema kwamba Isa ni mtoto wa Allah. Akishaingizwa mule, kwa sababu yule simba alikuwa na njaa, basi anamla. Na wengine walikuwa wakichimbiwa mashimo, yanachimbwa mahandaki makubwa, unawekwa moto, wanaingizwa humo ndani kwa sababu ya kukataa kusema kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iliendelea mpaka ikapita zaidi ya miaka 500 au baada ya miaka 500 na zaidi kidogo, ndio ikatokea Utatu Mtakatifu. Ndio baada ya hapo ikatokea utatu, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anakuja kuzaliwa tayari Utatu Mtakatifu ushafanyaje? Ushakuwepo tayari. Na ndio maana hata katika Qur'ani itikadi hii ya Utatu Mtakatifu inapingwa kwamba wamekufuru wale ambao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika miungu watatu. Kwa hiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana chochote anachofanana nacho, na wala hana yeyote ambaye anafanana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yakawa ni maelezo ya kupinga kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana baba na wala hana mwana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa itikadi ya Uislamu ambao kila Muislamu ni lazima aiitakidi itikadi hii, ni kwamba Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam hajafa. Isa ibn Maryam, Yesu ambaye wanamuita Yesu, kwamba hajafa, yani Yesu hakufa. Wale maadui wa Banu Israil, wana wa Israil, baada ya kuwa wamekataa wito wa Isa ibn Maryam alipokuwa anawalingania kwa Allah, walipotaka kumuua, Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua yule adui ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Isa ibn Maryam akamfananiza na Isa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama qataluhu, na wala hawakumuua Isa, hawakumuua Yesu, hawakumuua Isa ibn Maryam, wama salabuhu, na wala hawakumtundika katika msalaba, hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini alichukuliwa mtu mwingine akafananizwa naye. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua Isa ibn Maryam. Isa mpaka sasa yuko hai. Isa ibn Maryam mpaka sasa hivi yuko hai, yuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbinguni. Wa fi akhir zaman, mwisho wa zama huko kikaribia kiyama, Isa ibn Maryam atateremka. Isa ibn Maryam atateremka, atashuka katika maeneo ya Sham, na akishuka wakati huo Waislamu watakuwa katika jihadi fi sabilillah, na watakuwa atakapofika pale ni kipindi ambacho kutakuwa na heka heka, kutakuwa na heka heka za Masihu Dajjal.
Huko kuna Masihu Dajjal ashatangulia ambaye ni Masihu wa uongo, na huko anakuja Masihu madha? Masihu as-Sadiq, anakuja Masihu wa ukweli ambaye ni Isa ibn Maryam. Isa anakutana na jeshi la Al-Mahdi, akutana na jeshi la Al-Mahdi, watamtanguliza mbele, utakuwa ni wakati wa swala, watamtanguliza mbele awaswalishe Waislamu ummati Muhammad. Atawaambia hapana, nyinyi kwa nyinyi ni aima, ni maimamu. Kwa hiyo wataswalisha, wakimaliza kuswalisha Isa atajiunga na Waislamu, atakuwa pamoja na Waislamu. Wataendelea katika jihadi fi sabilillah, na Isa ataua nguruwe. Atakuwa la yaqbalu illa alislam, atakuwa hakubali isipokuwa Uislamu. Kwa maana la yaqbalu aljizyata, atakuwa hakubali jizya. Sisi Waislamu shar'an tukienda kupigana katika jihadi fi sabilillah, hatuanzi kupigana, tunaanza kuwalingania katika Uislamu. Wanasema sisi Uislamu wenu hatuitaki, tunawaambia basi toeni jizya, kodi, ili tusipigane. Wanasema hata kodi hatutaki. Wakikubali kodi khalasi, tunakaa kwenye mazungumzo, mambo yanaisha. Wakikataa ndio tunapigana. Baadaye wakikubali mazungumzo, tunakaa kwenye mazungumzo, tunayajenga kama kawaida. Lakini Isa atakuwa akubali jizya, hata kubali mazungumzo yoyote. Imma uingie katika Uislamu wa ila ni mkono kwa mkono, ni jihadi kwenda mbele. Wataenda mpaka Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam atamuua Dajjal, atamuua Dajjal. Akishamuua Dajjal, baada ya hapo watatokea viumbe wanaitwa Yaajuj wa Maajuj, ambao wanakula kila kitu, wanakunywa kila kitu, mpaka kuna baadhi, yani wale wakishatoka katika ule ukuta wao, wakishaupasua ule ukuta wakatoka, wale Yaajuj wa Maajuj wakishachomoka, wale wa mwanzo waliotangulia washakunywa maji, wale wengine wanaopita wanasema ah, hapa kulikuwa na athari ya maji hapa. Wanapita kama kwenye ziwa Victoria, wanakunywa maji yote, wanayamaliza yote, hakuna kinachobakia. Wanapita kwenye mto Naili, wanakunywa maji yote, wanakula kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atampa wahai Isa ibn Maryam kwamba wapandishe waja wangu katika mlima fulani. Na hapo baadaye kuna tafsiri ya masala kama hayo kwamba baadaye utakuja upepo utamchukua kila mu'minin wa mu'mina, utamchukua kila mtu ambaye ni mu'min wa kiume na mu'min wa kike. Utakuja upepo ambao unanukia vizuri kama miski, utamwingia kila mu'min, kisha mu'min atakufa na kiyama kitasimama kwa watu ambao ni waovu. Isa ibn Maryam atakuwa na hukumu kwa sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata hukumu kwa sheria ya Injili, kwa sababu yeye aliposhuka, atakaposhuka anashuka katika wakati ambao sheria inayohukumu ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injili na Taurati na Zabur na Suhufu ya Ibrahim wa Musa na vitabu vinginevyo, hivyo wakati wake ushaisha. Kwa sasa mtu anatakiwa muabudu Allah kupitia Quran, anatakiwa muabudu Allah kupitia Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yoyote yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini, basi hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa wale watakaopata hasara. Kwa lazima mtu amwabudu Allah kupitia Quran, amwabudu Allah kupitia dini ya Muhammad, dini ya Uislamu. Mwenye kumwabudu Allah kupitia Taurati, kupitia Injili, kupitia Taurati, kupitia Zabur, kupitia Suhufu Ibrahim wa Musa, huyo ibada zake ni batil, hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kuabudu kupitia Quran ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ibada yake itakubaliwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akiwa na kipande cha Taurati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea Umar, akasema amtahawikuna ya ibn al-Khattab, Amutahawikun ya ibn al-Khattab, hivi nyie mko katika hera, mnatahayari, hamjui mshike lipi ewe Ibn al-Khattab? Wallahi inni qad ataitukum biha naqiya baydaa naqiya, hakika mimi nikujieni na hii sheria hii hali ya kuwa ni nyeupe safi kabisa. Lau kana Musa hayya, lau kama Musa alayhi salatu wassalam angekuwa hai, ma wasi'ahu illa ittiba'i, isingemtoshe isipokuwa kunifuata mimi. Yani Musa alayhi salatu wassalam ambaye ni kalimullah alikuwa anazungumza na Allah mubashara, sio kupitia kwa malaika, anazungumza moja kwa moja na Allah. Lau kama angekuwa hai isingemtosha isipokuwa kuifuata Qur'an na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya, lau kana Musa hayya, lau kama Musa angekuwa hai, fattaba'tumuhu wa taraktumuni, mkamfuata Musa mkaniacha mimi, basi Allah subhanahu wa ta'ala angekuingizeni motoni. Kwa maana sisi ni wajibu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupata muongozo kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ahlul Islam ni wajibu juu yetu kutamayas na huu Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika masala ya al-a'yad, mambo ya sherehe, kusherekea, sisi hatujakatazwa katika baadhi ya mambo kama vile ujirani mwema, kupeana zawadi, kusaidiana katika kheri. Hatujazuiwa kusaidiana katika kheri na makafiri, Wakristo na Mayahudi na wengineo. Hatujazuia, hatujakatazwa kusaidiana nao. Hatujakatazwa sisi kusaidiana nao katika biashara, wao wakatuuzia na sisi tukawauzia tukanunua kwao, au sisi tukawauzia wakanunua kwetu. Hatujakatazwa. Lakini sisi pia hatujakatazwa kwa Mayahudi na Wakristo kuwapa zawadi au wao wenyewe wakatupa zawadi. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa sisi kwa Mayahudi na Wakristo kuwafanyia wema, kuishi nao katika ujirani mzuri. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa kuwakopesha wao au wao kukopa kwetu. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa wakihitajia, kama ni damu kwa mfano, anaumwa hospitali akawa anahitajia damu, ukampatia damu yako au yeye akakupatia, hatujakatazwa. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Hatujakatazwa kusaidiana nao na kuamiliana nayo haya mambo ya kidunia. Lakini tukija katika mambo ya ibada haifai. Tukija katika akikupa zawadi inayofungamana na sherehe ambayo inahusiana kwamba yani Mungu kazaliwa au Mungu kafa, hiyo haifai, kwa sababu itikadi yako ya Kiislamu inakataa kwamba Mungu hazaliwi na Mungu hafi. Akikupa zawadi katika munasaba kwamba Isa ibn Maryam amekufa, hiyo zawadi hutakiwi kuipokea, kwa sababu wewe Muislamu unaitakidi kwamba Isa ibn Maryam mpaka sasa hajafa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah amemnyanyua kwake. Kwa hiyo sisi zile sherehe zao haifai kushirikiana nao, na hiyo ndiyo itikadi yetu. Haifai kuwapongeza katika sherehe zao na wala haifai kuchukua zawadi zao, na hiyo sio kwa ubaya, bali ni kwa sababu ya itikadi yetu ya Uislamu, ndivyo inavyotufundisha. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya muamala na Mayahudi na Wakristo kutokana na mafundisho na maelekezo ya sheria ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea ibadahu salihin, alipokuwa anawaelezea kwamba wao kanu la yashhaduna zur, la yashhaduna zur, kwamba hawashuhudii uongo, kwamba kanu la yahtafiluna bi a'yadil kuffar, wao walikuwa hawasherekei zile sherehe za makafiri.
Walikuwa hawasherekei sherehe za nani? Za makafiri, walikuwa wanasherekea sherehe za Uislamu. Kwa hiyo hizi sherehe za Pasaka, sherehe za Christmas, sherehe za mwisho wa mwaka inapokuwa inaingia Januari, hizi sio sherehe zetu sisi Waislamu. Sherehe zetu sisi Waislamu ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ni Eid kubwa na Eid ndogo. Hizi ndio sherehe zetu. Bali katika masala ya kusherehekea hata sherehe, hata mwaka mpya wa Kiislamu hatutaambiwa kwamba tusherekee. Hata huo mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni Muharram hatujaambiwa nini? Hatujaambiwa kusherehekea. Wamesema maulama wetu akina Saleh Al-Fauzan na wengineo kabla yake kwamba sisi la nahtafil illa bil-eidain, sisi ahlul Islam hatusherekei isipokuwa idi mbili. Tunasherehekea idi kubwa na tunasherehekea idi ndogo. Tumemaliza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta wao wanasherehekea, walikuwa wakisherehekea zile idi zao na sherehe zao za jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ziacheni hizo, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni sherehe ambazo ni bora kuliko hizo, na hiyo ni sherehe ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ni idi ndogo na idi kubwa. Hizi ndizo sherehe zetu sisi Waislamu wote kwa pamoja tunatakiwa tuhimizane kushikamana na Uislamu wetu kama vile ulivyo. Na hilo halimaanishi kwamba tumewadharau Mayahudi na Manaswara, haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo kwamba kadha na kadha, hapana, bali inaimaanisha kwamba sisi tunashikamana na mafundisho ya dini yetu kama vile ambavyo wao ni wajibu washikamane na mafundisho ya dini zao. Katika masala ya dini haifai kujishusha, haifai Muislamu ajishushe katika jambo la dini walau hata kidogo, haifai. Aushike Uislamu barabara kama ulivyokuja. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao umeamini ingieni katika sheria za Uislamu zote, yani udkhulu fi jamii sharai alislam, ingieni katika sheria zote za Uislamu na wala msije mkafata hatua za shaitani na mienendo yao. Hakika shaitani ni adui aliyokuwa wawazi. Kwa hilo lifahamike hivyo, na haya ni mambo ambayo mara kwa mara tutaendelea kukumbushana kuhusiana na masala ya dini yetu pale ambapo inapokuwa imetokea minasaba kama hii. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.